Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi, maudhui ya siasa. Tunapozungumza kuhusu siasa, ni zile harakati za kuwania nafasi za uongozi kupitia mitindo ama mtindo wa kampeni. Siasa zinajitokeza kwa njia mbalimbali katika riwaya yetu ya Nguu za Jadi. Kwanza, tunajuzwa kuwa sababu ya Waketwa kufurushwa kutoka eneo lao la Matango inapokaribia tarehe ya usajili wa wapiga kura ni kwa sababu ya misingi ya kisiasa. Pili, majira ya kupiga kura yanapowadia nchini Matuo, wale ambao wanawania nafasi mbalimbali za uongozi wanaanza kampeni zao. Pia tunajuzwa kuwa baada ya kupiga kura, Mwamba anashinda na kuwa mbunge wa Matango. Lonare anapotea kwa misingi ya kisiasa wakati wa kupiga kura unapokaribia. Tunajuzwa kuwa katika nchi ya Matuo vyama vya kisiasa ni viwili tu. Tunajuzwa kuwa kuna chama cha mamlaka na hiki ni chama cha Mtemi Lesulia, na kuna chama cha ushirika ambacho ni kinaongozwa na Lonare. Sagilu na Mwamba wanaingia katika kinyang'anyiro cha kuwania ubunge katika eneo bunge la Matango. Sagilu anawania nafasi hii kwa kupitia chama cha mamlaka, naye Mwamba anawania nafasi hii kwa kupitia chama cha ushirika. Tunajuzwa kuwa kila jioni baada ya kazi, Mangwasha anaungana na mumewe Mrima ili kwenda kuwashawishi watu kumuunga mkono Lonare. Wakati ambapo Mtemi Lesulia anateuliwa kuwania utemi katika chama cha mamlaka, tunajuzwa kuwa wafuasi wake wanafurahia. Naye Lonare anashinda katika uteuzi kuwa mpeperusha bendera wa chama cha ushirika. Tunajuzwa pia kuwa Sagilu aliyekuwa anataka kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Matango anashindwa na mpinzani wake katika chama cha mamlaka. Naye Mwamba anateuliwa katika chama cha ushirika. Baada ya Lonare kutekwa nyara, hata baada ya yeye kutekwa nyara, tunajuzwa kuwa wafuasi wake wanazidi kumpigia debe, huku wachache wakionyesha kutamauka kufuatia kutoweka kwake. Lonare anapopatikana, habari hizi zinashabikiwa na wafuasi wake na wengi, hata wale ambao walikuwa wameamua kuwa hawataenda kupiga kura siku hiyo, wanajitokeza kwa wingi kumpigia kura hadi ushindi. Anashinda na kutawazwa kama mtemi wa Matuo.